Kazi yetu ni kukuletea habari zote kubwa za kimichezo, na hapa ni katika uwanja wa Julius Nyerere, uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambapo timu ya Simba leo itakuwa inasafiri kuelekea Misri, ambapo itaenda kukipiga na klabu ya Al Ahly katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Itakumbuka kwamba Simba tayari wako kileleni katika kundi A wakiwa na pointi 13, wakiwa wanaendelea kumalizia ratiba tu, lakini wanaweza kuweka rekodi ya kuwa timu ambayo imekuwa na pointi nyingi zaidi katika kuwania kufuzu kwenda katika hatua inayofuata ya robo finali. Simba tayari wana uhakika wanaenda Misri. Tutegemee nini? Kila mtu anajua moto wa Simba. Ambacho unatakiwa kukifanya wewe sasa ni kusubscribe YouTube channel yetu ya Kitenge TV, lakini pia usisahau kukata kiu kwa maji ya afya na kukata uchovu kwa Jembe Energy, na pia kutumia maziwa ya Dar Fresh. Hii ni Kitenge TV. Mimi naitwa Edson Wilson, unaweza kunifollow kwenye Instagram @babyboytz, lakini pia nyuma ya kamera alikuwepo Zuberi Strutman. Tupo katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Simba wanaondoka kwenda kucheza na Al Ahly. Moja kati ya watu ambao wamefika katika uwanja huu, brother, umewashuhudia Simba sasa wanaenda kucheza na Al Ahly. Unategemea matokeo gani ingali Simba wakiwa tayari wanaongoza kundi A? Na wameshakata kabisa ticket sasa hivi.
Tegemee kwenda kucheza mpira wa hali ya juu, mpira mzuri, sababu Simba sasa hivi wapo vizuri na hamna mtu asiokosa kulijua hilo. Tunawakilisha nchi kwa namna moja au nyingine, isipokuwa tupo kwenye matatizo ya kinchi. Timu yetu kutokana na nchi yetu imefiwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo kwa hali hii namna moja au nyingine kidogo imepunguza morali ya mchezo kutokana na watu wanakuwa na majonzi, wanacheza kitu. Tunamshukuru Mungu timu inapata matokeo vizuri.
Kwa moto wa Simba juzi tumemwona Simba akimchapa kabisa AS Vita, kitu ambacho watu hawakutegemea, labda walidhani moto wa Simba umepoa kwa sababu aishakuwa na uhakika wa kupata kufuzu katika hatua ya robo finali. Unategemea tutegemee pointi 3 pia Simba akizidi kunguruma huko kwa Waarabu.
Huko kikubwa ndio hicho, tunahitaji tupate pointi 3, ikiwezekana hata tukipata suluhu, ili mradi tusijaribie kwenye kundi letu, tufanye vizuri kwa mwaka huu ambao tumedhamiria kufanya vizuri, kuwakilisha nchi vizuri, sababu watu wengi walikuwa wanaibeza timu ya Simba. Kwa hiyo mpaka dakika hii Simba watu washaijua, na Simba sasa hivi inajulikana kwenye Afrika ni nani.
Shukrani sana bro.
Shukrani.